Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Wizara ya Nishati iratibu ununuzi wa mafuta kutoka mikoa ya Kaskazini na Kanda ya Ziwa ili yachukuliwe kutokea Tanga badala ya Dar es Salaam. Ametoa agizo hilo leo Jumamosi Julai mosi mara baada ya ukaguzi wa uboreshaji wa bandari ya Tanga na hifadhi ya mafuta kwenye matenki ya GBP eneo la Laskazoni jijini Tanga.
Tunatambua kwa kipindi kirefu wauzaji wa mafuta wa mikoa ya Kilimanjaro, kwanza Tanga yenyewe, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Mara kwa upande wa Serengeti, wanapenda sana kwenda Dar es Salaam. Inaweza kuwa kwa mazoea, lakini pia labda kwa huduma za haraka. Nataka niwaambie hayo yote wanayofuata huko, kwanza upatikanaji wa mafuta kwa urahisi ni Tanga, lakini upatikanaji wa mafuta kwa haraka kwa sababu ya teknolojia yake ni Tanga, lakini uhakika wa kwamba mafuta yapo, huwezi kupata mashaka na wala usipige simu, wewe leta gari yako kuja kubeba mafuta, yapo Tanga. Na hii inafanywa na kampuni yetu ya GBP. Kwa hiyo basi, Wizara ya Nishati ambayo pia yenyewe ina kitengo cha uuzaji wa mafuta, kupitia maelekezo haya waimarishe maelekezo haya kwa wale wote wanaopata huduma mikoa hii kufuata mafuta mkoani Tanga kwa sababu ya faida kubwa ambazo watazipata. Tunatamani tuone matenka yote yanatoka mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro yawe hapa, achukue mizigo ili pia aweze kuuza, aagize mafuta mengine, lakini pia na wao wenyewe waweze kuja kuchukua kwa haraka na wafikishe kwenye vituo vyao kwa haraka. Lakini akiwa mkoani Tanga, ziko huduma ambazo wanatanga wanazitoa, zitaendelea kutoka huduma hizo kwa haraka zaidi, na magari yakiongezeka hapa, pia hata wahudumu watakaokuwa wanafanya huduma kwenye magari hayo wataongezeka. Kwa swala la ajira linaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa msisitizo wako wa changamoto hizi sasa zitatuliwe, hili ndio kubwa la kwamba makampuni yote ya mafuta huku mikoa ya kaskazini badala ya kutiririka kwenda Chalinze na kwenda Dar es Salaam, waishie tu hapa Segera, waje hapa Tanga kufuata mafuta. Tutahakikisha tunaweka utaratibu na usimamizi wa karibu ili tuhakikishe kuwa matenki haya yaliyojengwa na kuwekezwa hapa kwa idadi hii yanatunza mafuta na mafuta yanatoka na mengine yanaingia, ili sasa uchumi wa Tanga, huduma maeneo haya uweze kuendelea.
Mapema akitoa taarifa za kuhusu hifadhi ya matenki ya GBP, mkurugenzi mtendaji wa GBP Bwana Badali Sodi alisema ujenzi wa matenki hayo ulianza mwaka 2002 akiwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 25, huku wakipokea meli zenye uwezo wa lita 60,000 tu. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Jonas Rafaeli wa MOHAB TV.